نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, bado tungaliki na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tuko kwenye kitabu cha Aljanaza. Leo tunasoma mlango nyeti. Abdujabar, tuambie ni mlango gani, unasema vipi? Al-a'malu allati tanfa'u almayit, vitendo ambavyo vinamnufaisha maiti, vitendo ambavyo vinamnufaisha maiti na ameshakufa, vitendo ambavyo vinamnufaisha maiti na yeye tayari amekufa. Ni vitendo gani? Darasa muhimu kweli. Wa hal yajuzu ihda'u athawabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Wa hal yajuzu ihda'u thawabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Na je, inajuzu umzawadie mtume thawabu? Siku moja tuko kwenye darsa la shekhe wetu Sheikh Al-Abbad hafidhahullahu wa raah, wakamuuliza hili swali, je, inajuzu mtu afanye jambo amzawadie thawabu mtume sallallahu alaihi wasallam? Sheikh Abbad akasema mtume kila kitu unachokifanya yeye yuko na thawabu, kila kitu kifanya wewe mtume yuko na thawabu zake, haihitajiki wewe ndio unahitaji thawabu. Lakini Said Sabiq ameandika mlango hivyo, anasema wa min almuttafaqi alayhi anna almayita yantafi'u bima kana sababan fihi min a'mali albirri fi hayatihi, katika masail ambayo wamekubaliana ulama kwamba maiti hunufaika kwa vitu alivyovisababisha vizuri kwenye maisha yake. Lima rawahu Muslimun wa ashabu sunan an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ushahidi anapokea Muslim na wana wa sunna kutoka Abu Huraira, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam zio juu lake anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, mwanadamu anapokufa vitendo vyake vinakatika isipokuwa vitendo vitatu: sadaqatu jariya, sadaqa yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi. Unaweza kusoma sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu, au kasema sadaqatun jariya au amalun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Vitu vitatu kifa thawabu zinaendelea kwa sababu ndio ilivisababisha. Sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa. Yaani wewe umeacha sadaka kwenye maisha yako ikaendelea katika kifo chako, unaendelea kupata thawabu. Au elimu umefundisha kaendelea, ulifundisha watoto watu Qur'an, endeleza Qur'an ile wanasoma.
Fundisha kusali, kusaumu, baada ya wewe kufa wakaendelea wanasali wanasaumu, unapata thawabu. Au mtoto mwema anakuombea dua. Rawa Ibn Majah anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala, na Ibn Majah anapokea kutoka pia kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, katika vitu ambavyo thawabu zinamwendea muumini katika vitendo vyake na uzuri wake, vitendo vyake vizuri baada ya kufa kwake, ilman allamahu wa nashara, elimu aliyoifundisha na akaizagaza. Umezagaza elimu, mashaallah. Madarasa yako yako kwenye YouTube, baada ya wewe kufa watu wakaendelea wanasikiliza, unapata thawabu. Kwa hiyo tunakupia hasa kusikia madarasa ya mashehe zetu waliokufa, inakuwa ni thawabu wanajipatia. Au waladan salihan tarakahu, au limwacha mtoto mwema. Pia ule mtoto mwema kila akifanya jambo thawabu zinakujia, wala asingoje hata kunuia. Kama jinsi tutabainisha ili kwa urefu, mtoto mwema kwa akifanya mambo mazuri thawabu zinamwendea mzazi wako, wala usingoje hata kunuia. Au mushafan waratha, au karithisha mushafu, umempaga mtu mushafu, au kwenye maktaba yako au nyumbani kwako pako mishafu yako, kafa wakaendeleza wakisoma ile mishafu ahlubaitik, watu nyumbani kwako. Au masjidan bana, au msikiti, utengeneza msikiti, sababu zinakuendea. Au baitan bana libni sabil, au nyumba umewajengea wapita njia. Au nahran ajra, au kisima cha maji kikawa kina maji yanatiririka, ukakitiririsha maji, kunatembea maji ndanimo, watu wanafaidika. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, au sadaqa umeitoa kwenye mali yako katika afya yako, ngaliki mzima katika maisha yako, talhaquhu min ba'di mautihi. Hayo yote thawabu zinakujia baada ya kifo chako. Tupe hukumu ya hadithi Abdul Jabbar na namba ya hadithi na nani ipokea. Naam.
Naam, hasanun sahihu. Ibn Majah hadithi 240.
Hadithi ni sahihi, alipokea Ibn Majah kama jinsi alivyotusomea Abdul Jabbar. وروى مسلم عن جرير بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، anapokea Muslim kutoka kwa Jarir ibn Abdullah, hakika Mtume صلى الله عليه wasallam juu yake anasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, atakaye anzisha katika Uislamu au kuonyesha katika Uislamu sunna nzuri anapata ujira wa ile sunna alionyesha, na ujira wa atakaye mfatilia baada yake wote hawapunguziwi kwenye ujira wao lolote. Waman sanna fil islami sunnatan sayi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man ya'malu biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, na atakayeonyesha na kufanya katika Uislamu sunna mbaya anapata madhambi yake ya yeye kufanya ile sunna mbaya, na watakaomfuatilia baada yake hawatopunguziwa wote majanga na madhambi lolote.
Hii hadithi ya Uislamu inatuonyesha kupupia jambo la kheri, hasa ambalo watu wamelihama la sunna, sio lete bid'a. Kuna baadhi ya watu wanajitetea kwa bid'a kwenye hadithi, mambo yao wanaanzia kwenye Uislamu, wanajitetea eti hadithi na support, lakini hadithi iko mbali na kauli yao, inarejeshwa na hadithi nyingi sana hiyo fahamu yao za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, kuwakaripia watu wanapoanzisha jambo katika Uislamu lipya halijulikani hata likiwa lizuri. Na ushahidi wa hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakaripia watu wangapi? Jambo lizuri, mtu ametaka kuchinja kichinjo chake cha Idi kabla ya sala ya Idi kwa nia nzuri, sasa acha nikichinje hichi kichinjo changu nimpelekee Mtume nyama baada ya kuswalisha swala la Idi. Yani nia yake ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume akamwambia kichinjo chako hicho ni kichinjo cha kawaida, sio cha Idi, kwani amekhalifu sunna. Kwa hiyo kuna malengo mazuri, kwani ni alifanya kitu ambacho Mtume hakufanya. Hichi ni kitu kizuri Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua ya kulala Ibn Umar, akamwambia mwishoni ile dua, wa binabiyika alladhi arsalta. Ibn Umar akaona ar-rasul ndio nzuri kuliko nabii, na hii ni sahihi kilugha, rasul inashinda an-nabii. Akabadilisha ile dua, Mtume akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamwambia la, sija kufundisha hiyo. Ingelikuwa ni ukweli na ni sahihi, bid'a ikiwa haikhalifu sheria inapewa sapoti, basi haya, hii mifano ni mifano hai ya kukataa hiyo fahamu, bali na masahaba waliendelea hivyo hivyo wakimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas radhiallahu anhu yuko na tufu na Muawiya radhiallahu anhu, akataka kushika zile rukni mbili za Kaaba za upande wa kushoto. Ibn Abbas akamwambia hapana, ni za upande wa kulia. Muawiya akamwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu, hii ni yote nyumba ya Allah, ni nyumba tukufu, hakuna kitu kinahamwa. Ibn Abbas alitoa dalili gani? Je, alimwambia kwamba sawa, maadamu hicho kitu akikhalifu sheria na ni kitu kizuri fanya kama kitu wanavyofanya leo watu wenye kupenda bid'a nzuri. Ibn Abbas amesema, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aligusi hizi za kulia. Unaona? Yani yeye alifahamu kama hii ni bid'a kwa sababu Mtume hakufanya. Lakini leo mtu anakuja anakuambia sasa kama Mtume hakufanya maulidi na hakuikataza, huyu sasa ni ukaidi jamaa, ndugu yetu. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliwaona watu wanamdhukuru Allah, hawako wanamtukana Allah, wako wanamdhukuru Allah. Watu wako wanamdhukuru Allah kwa mawe. Anaambia mmoja msabih Allah mara kadhaa, na mwingine msabih Allah mara kadhaa. Ibn Mas'ud akamwambia chagueni moja katika mawili, imma antum, imma nyinyi ni bora kuliko mtume na maswahaba zake, au mmefungua mlango wa upotofu. Akamwambia ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, babake Abdurrahman, sisi tunafanya hivyo kutafuta khairi, sisi hatuko tunamwasi Allah, hatuko kwenye baa hapa, tuko msikitini. Tena walikuwa msikitini sheikh, wako na mzukuru Allah, tuko sema nini Allah. Akaambia wa kam min muridin alkhair lam yusibha, ni watu wangapi walikuwa na malengo ya kutaka kheri, walikuwa na malengo mazuri ya kheri, lakini hawakuipata ile kheri. Akamwambia chagueni moja, tumefungua mlango wa upotofu, hao nyinyi ni bora kuliko mtume na maswahaba. Sasa mtume na maswahaba hawakufanya. Tunasikia Ibn Mas'ud amestadili kwa nini? Dalili yake iko wapi? Mtume hakufanya maswahaba. Leo mtu anakuja akwambia bid'a nzuri ipo kwa sababu tuonesheni dalili ya kukataza. Kuna ndugu yangu mmoja amerushia audio ya jamaa fulani, amenijibu katika hii hadithi, amenijibu kwa heshima kweli, kwa adabu, mashaallah.
Akachanganya kidogo wakati umenikatalia kumjibu. Inshallah Allah aniwafikishe. Almuhimu watukufu wa Islam, hii hadithi si dalili ya kusapoti bid'a nzuri, bali hii hadithi ilikuwa ni kuhusu sadaka kama vile itakavyokuja mbele wakati kitaruhusu. Ndio Mtume akasema mwenye atafanya kwenye Uislamu sunna nzuri. Nikasikia hoja, ndio mara kwanza naisikia watu wanajitetea katika hadithi. Sasa hapana, hii sunna hapa sio kitu katika Uislamu, kwa sababu Mtume anasema waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na atakayefanya kwenye Uislamu sunna mbaya. Sasa Mtume alikuwa na sunna mbaya. Fataajabtu kathiran min hadhihi alhujja, nikashangaa katika hii hoja, na jawabu yake ni nyepesi, ni kwamba sunna katika lugha ni kitu ambacho kipya au ni kitu ambacho, yani sunna inaweza kuja kwa maana ya kuanzisha kitu au ikaja kwa maana ya kuhuisha kitu. Watu wa lugha wamekariri ya masala. Kwa hiyo mwanzo hapa Mtume aliposema atakayeanzisha sunna nzuri katika Uislamu, tukafahamu kama hii sunna nzuri hapa ni kuhuisha. Kwani kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa vikali kufanya kitu hata kiwe kizuri chenye ya kufanya. Akasema katika hadithi yake mashuhuri kwamba man ahdatha fi amrina, katika riwaya fi dinina hadha ma laysa minhu huwa rad, atakaye ahdatha, ataleta kitu kipya. Hivyo ndio Mtume anasema kitu kipya katika dini, katika dini hakipo, yani Mtume hakukifanya kinamrejelea. Sasa vipi tutuambia kwamba hapa inakubalika bana kuleta sunna ambayo Mtume hakufanya inakubalika kwa sababu hii hadithi imesema ni sana. Vipi utaweza kuioanisha vipi hii hadithi na hii nyingine? Man ahdatha, atakayeanzisha kitu kipya. Ahdatha ni kuanzisha kitu kipya, lakini kwenye sunnatan sayyi'a haitakuwa kwa maana ya ihya, haitakuwa kwa maana ya mwenye kuhuisha. Kwani kwa sababu sunna inakubalika kwa maana zake mbili zote, inakubalika kuanzisha kitu kipya, inakubali kuanzisha. Kwa hiyo hii ya pili inakataa mtu kuanzisha sunna mbaya katika Uislamu, kuanzisha sunna mbaya inafikiri inabakia katika ile maana yake ya kilugha, kwani kwa sababu lugha inaikubali na haiwezekani dini ikawa na kitu kibaya. Mtume hawezi kufanya kitu kibaya, hawezi kufanya sunna mbaya. Kwa hiyo hadithi ikawa imeeleweka. Tutamjibu huyo jamaa hoja zake hizo inshallah tuwafikishe. Anasema Sheikh Said Sabiq, amma ma yantafiu bihi min a'mali albir as-sadira an ghairihi fabayanuha fima yali. Tumemaliza kuhusu mambo yote ambayo mtu utayafanya mazuri katika maisha yako ukafa yakaendelea uko na ujira wako, lakini tusisahau pia na mambo mabaya. Sheikh Said Sabiq hakunabii, lakini mimi nakumbusha ni fursa, kama jinsi mambo mazuri uliosababisha ukafa yakaendelea, basi ujue na mambo mabaya uliosababisha ukifa yanaendelea, thawabu zake, dhambi zake zinaendelea. Wa misdaqu hadha, na lililosapoti hili ni kauli ya Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nahl, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, mtabeba madhambi yenu na madhambi ya wale mliopoteza bila elimu. Kwa hiyo ukifanya jambo libaya likaendelea baada ya kufa kwako, basi dhambi zinakufuata na wewe. Na kwenye aya nyingine katika suratul Ankabut pia Allah amesema wala yahmilanna athqalahum wa athqalan ma athqalihim, mtabeba mizigo yenu na mizigo yao pamoja na mizigo yenu ya madhambi. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza. Wewe mfano katika maisha yako unakalia kusikia miziki na watoto zako wanasikia miziki, unakufa, endelea unasikia miziki, unapata dhambi kwa sababu uliwaelekeza hivyo, uliwaelekeza hivyo, uliwalea hivyo. Watu wawe makini kwa Kiislamu.
Twende kwenye mambo yanamnufaisha aliyekufa, lakini si kwa sababu yake yeye. Ni mambo gani ambayo anapata thawabu aliyekufa kwa kupitia mwingine? Sio yeye aliyafanya akuyasababisha yeye, lakini kuna mwingine aliyafanya, alimfanyia. Je, ni yote yanamwendea mwenye nayo? Sheikh Said Sabiq rahmatullahi alayhi ametaja mambo matano, na mimi nitapiga mbizi kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani kidogo kama wakati utaniruhusu. Anasema jambo la kwanza, ondoa shaka, maiti thawabu zake zinamfikia. Addu'a walistighfaru lahu, kumwombea dua na kumwombea msamaha. Wa hadha mujma'un alayhi liqauli llahi ta'ala, na hili walikubaliana ulama kwalo. Kauli ya Allah inasapoti walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale watakaokuja baada yao nani? Maswahaba wakasema Allah tusamehe na uwasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia kwenye imani. Maswahaba yani matabi'i na watakaokuja nyuma maswahaba na watakaokuja nyuma matabi'i, wakiombea dua maswahaba thawabu zinawaendea. Hii aya pia inawahusu hata mashehe zetu waliotangulia mbele za haki, ukimtaja kumwombea msamaha. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, Allah sijalie kwenye nafsi zetu mafundo, yani mtu anakuwa na chuki, mtaki hata kumwombea maiti dua kwa hasira dhidi yake. Hiyo ni tabia mbaya. Maiti akishakufa, hata kama baina yako na yeye palikuwa sintofahamu, maadamu ni Muislamu, muombe msamaha. Innaka raufur rahim, Allah wewe ni mpole, ni mwenye huruma. Suratul Hashr aya 10. Wataqaddama qawlu rasuli sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha sallaitum ala almayiti fa akhlisu lahu du'a, mtakapomwombea dua maiti iombeni dua vizuri, kuweni wazuri wa kuomba dua. Hadithun hasan, hadithi nzuri. Abu Jabal atuambie ni habari za hadithi hii.
Hasanun sahihu Abi Dawud hadithi 3199.
Ni hadithi nzuri, hadithi nzuri inakubalika. Unapomwombea dua maiti, tulia, muombee dua kwa uzuri sana, kwa ikhlas, mchagulie dua nzuri nzuri, maana hilo jambo analihitaji sana kuliko hata wewe, kwa sababu ukijiombea dua si hauoni pale pale matokeo yake inakuwa, yani maana yake unajua kama kitu chenye uoni moja kwa moja unakuwa kwa upuuzi fulani, lakini maiti unapomuombea pale pale matokeo yake anayaona. Nakumbuka kuna kitu nilikuwa nimeahidi kwenye darasa lingine liloisha, nitalitimiza leo, lakini sikukiandaa. Kitu gani kisemacho? Maiti anapokufa pale sakaratul maut, anaonyeshwa kuanzia alipotoka kwenye tumbo la mama yake, yote aliyowafanyaga mpaka wakati ule. Nimesema nitakisoma leo, lakini inshallah darasa lingine, maadamu tungali kwenye mambo ya kifo, jeneza, tumebakiza milango kama mitano hivyo mifupi mifupi, tutakuwa tumemaliza kitabu chetu hichi cha janaza, lakini ala kulli hal tutalipa tu inshallah. Wa hufidha min duai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, bali imehifadhiwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba, e Allah, wasamehe waliokuwa hai miongoni mwetu na maiti. Mtume anamwombea maiti, manake dua inamwendea. Abu Jabal tuambie habari za hadithi.
Sahih Abi Dawud hadithi ya 3201.
Hadithi sahihi kama alivyosema Sheikh Al-Albani. Wala zala salafu wal khalafu yad'una lil amwati wa yasaluna lahum arrahmata wal maghfira wal ghufrana duna inkarin min ahad. Na dalili kwamba hili jambo la kubalika, masalafu Waliotangulia hata waliochelewa, makhalaf waliendelea wakiwaombea maiti wao dua, wakiwaombea Allah awahurumie na awasamee. Hakuna aliyekaripia hilo katika masalafu, tafuta utampata na makhalaf, hakuna shia aliyekaripia hilo jambo. Ingelikuwa kwamba halikubaliki, angepatikana aliyekaripia, kwa sababu umma hauwezi ukakaa kimya kwenye kitu cha upotovu. Na ulama wametofautiana kwenye masaili mengi, kwa hiyo wasitofautiane kwa hiyo. Yote ni dalili kwamba dua ni katika mambo muhimu sana kumwombea maiti, katika mambo muhimu sana thawabu zinamwendea maiti dua. Bali inanukuliwa kwamba masalafu walikuwa wanasema kumwombea dua maiti wako ni bora kuliko kumchinjia ngamia 100. Maanake inaonyesha kwamba dua ni bora sana kuliko mengine kumfanyia maiti. Watu wanaendaga umra, unaenda kujifanyia umra wewe, eti ukifika pale unaenda kuweka nia kwenye Masjid ya Aisha umfanyie baba yako, mama yako, maiti wako. Si katika sunna. Katika sunna msafara mmoja na umra mmoja, sio msafara mmoja na umra mbili, tatu, nne. Bali ukifika kufanya umra yako muombee dua maiti wako, usingoje kumfanyia umra, muombee dua. Kila ukiingia kwenye Kaaba ni moja katika mawili, ima uzunguke Kaaba katika kusalimia msikiti unamwombea dua hapo, au usali tahiyatul masjid muombee dua ya msikitini. Ama jambo la pili ambalo thawabu zinamfikia maiti, as-sadaqatu, sadaka. Waqad haka an-Nawawi al-ijma' ala annaha taqa'u 'an al-mayyit wa yasiluhu thawabuha sawa kanat min waladin au ghayrihi. Imam Nawawi anasema kwamba walikubaliana ulama kwa hilo kwamba maiti anufaika kwa sadaka umtoleayo na thawabu zake na thawabu zinamfikia. Ukimtolea sadaka anufaika, anapata thawabu, iwe ni mtoto alimtolea au ni kinyume na mtoto. Lima rawahu Ahmadu wa Muslim wa ghayruhuma an Abi Hurairata, dalili Ahmad alipokea na Muslim na wengineo kutoka kwa baba paka, anna rajulan qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, mtu alimwambia Mtume sana salam mzozo lake, inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi, baba yangu amekufa ameacha mali hakujaliwa kuhusia. Waarabu kawaida yao sio kama sisi. Kawaida yao walikuwa wakifa, kama iko na mali alikuwa anahusia fungo fulani wawape maskini watoe sadaka. Ndio si walikuwa wanafanya hivi. Ni vigumu sana wao kufa bila kuhusia, na ndio maana utakutana usia umetajwa sana kwenye aya za kuhusu kufa, hata kwenye hadithi nyingi. Hili jambo mbona kwetu halipo? Ndio najiuliza, kwa nini kwetu halipo? Unakufa na mali zako, hautoi usia. Usia maana yake ni usia, unahusia kuhusu mali yako waipeleke kwenye njia za Allah, sio yote, kiwango fulani ambacho kimetajwa na sheria. Tazama aya zile ambazo Allah ametaja kuhusu urithi katika Sura An-Nisa, unasikia Allah anasema min ba'di wasiyatin yuswa biha au dayn, baada yani gaweni urithi baada ya usia aliyohusia maiti au deni. Fasi nyingi kwenye Qur'an Allah kigawa akizungumza jinsi urithi unagawiwa anaongeza hiyo. Hiyo ni aya ya kwanza. Akasema min ba'di wasiyatin yuswa biha au dayn, na sehemu nyingine akasema min ba'di wasiyatin yusina biha au dayn. Hapo ni mwanamke amekufa, wanawake wamekufa, urithi wake ugawiwe baada ya kutizama kwanza amehusiaga, kuna mali yake amesema ipelekwe njia za Allah, wawape maskini, wawape mayatima, Watengeneze msikiti, watengeneze kisima, watengeneze madrasa. Na wakiwa wanaume akasema min ba'di wasiyatin tusuna biha au dayn, ikiwa mwanaume ndio amekufa, kabla kugawa urithi wake, tazameni kama aliwahi kuhusia au iko na deni. Min ba'di wasiyatin yusi biha au dayn. Sehemu ngapi hizo? Takriban sehemu nne. Allah iko anasema mkigawa urithi, tazameni kwanza usia uko. Na Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu alipotaka kufa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninakufa sina isipokuwa binti yangu ndio atanirithi, naweza nikahusia thuluthai detier mbili kugawanya mara tatu mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Akasema athuluth baada mudawa, amesema nusu. Mtume akamwambia hapana, athuluth kipande cha tatu un tiers. Mtume akamwambia wathuluthu kathir, na hicho ni nyingi, na hiyo ni nyingi, lakini inaruhusiwa mali yako, na unasema naye mimi nimekufa nimeacha milioni 300, milioni 100 itoeni sadaka, au nimekufa nimeacha nyumba tatu, nyumba moja ifanyeni madrasa. Cha muhimu tu usiwachi warithi wako wako patupu. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam Saad bin Waqqas radhiallahu anhu, kuwaacha warithi wametosheka wanacho ni bora kuliko kuwaacha, ni bora kuliko kuwaacha alatan yatakafafuna nnas, hawana wanaenda kuwaombaomba watu. Kwa hiyo mambo ya usia watukufu wa Kiislamu yanajulikana sana kwa waliokufa wanapokufa Waarabu, na sisi turudi katika hii sunna. Unapotaka kufa, usia mali yako kipande fulani kisizidi athuluth, kisizidi tatu, kipande cha tatu. Na ndio hii hadithi iko mezani hapa. Anakwenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi, baba amekufa ameacha mali hakuhusia. Yani anashangaa vipi baba hakuhusia? Fahal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu, je, inaweza ikamsaidia ikamvutia madhambi yake nikitoa sadaka mbadala badili yake? Qala naam, Mtume akamwambia ndiyo, ndiyo, toa, baba yako atasaidiwa na hiyo. Wa an al-Hasan ibn Sa'd ibn Ubada anna ummahu matat. Al-Hasan ibn Sa'd ibn Ubada anasema mama yake amekufa. Faqala ya Rasul Allah inna ummi matat afa atasaddaqu anha, afa atasaddaqu anha. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amekufa, naweza nikamtolea sadaqa? Qala naam, Mtume akamwambia ndio. Qultu fa ayu sadaqati afdal, fa ayu sadaqati afdal, nikamwambia na sadaka nzuri ni ipi? Sadaka ziko nyingi, nzuri ni ipi? Au kutengeneza msikiti, au kuwapa mayatima, au kuwapa masikini, au kutengeneza madrasa, au kulisha chakula, kulishisha chakula, ipi nzuri? Qala saqyun ma, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, sadaka nzuri kuwanywesha maji watu, kutengenezea kisima. Qala Al-Hasan, Al-Hasan anasema fatilka siqayatu ali Saad bil Madina, ndio maana mnaona hicho kisima cha familia ya Saad Madina ni kutokamana na hiyo usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakf, wakaweka kisima wakf, mama yao thawabu zinamiminikia. Rawahu Ahmadu wan-Nasai wa ghayruhuma, anapokea Ahmad na Nasai na kinyume nao. Tuambie habari za hadithi ya
Hasanun lighairihi, Sahihu Nasai, hadithi ya 3666.
hadithi sahihi, hadithi sahihi Sheikh Al-Albani.
Wala yushra'u ikhrajuha inda almaqabir, lakini si katika sheria kwenda kuitolea makaburini. Kuna watu wanaambatana sana makaburi, wanashikamana sana makaburi, wanapenda kila kitu makaburini. Wao wanaona kama makaburini ni sehemu tukufu ya kukubaliwa amali. Ajib. Wayukrahu ikhrajuha ma'a aljanaza, yani makruh kuitoa pamoja na jeneza. Yani maana yake watu wasema hivi tumeweka kwenye jeneza ndio itoeni sadaka, ndio wakati bora. Makruh. Aya, jambo la tatu ambalo thawabu zinamwendea maiti, as-sawm, sawm. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas qala, al-Bukhari Muslim kutoka Ibn Abbas anasema jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, e Mtume, inna ummi matat wa alayha sawmu shahr afaqdihi anha au afaqdiyahu anha, e Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mama yangu amekufa, mama yangu amekufa na yuko na saumu, ana deni ya saumu ya mwezi wa Ramadhani, naweza nikamlipia? Afaqdihi anha, naweza nikamlipia? Qala law kana ala ummiki dainu akunti qadiyahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, je, mama yako ilikuwa iko na deni la binadamu, tuna mtu wa kawaida, ungemlipia? Qala naam, asema ndio. Qala fadainu llahi ahaqu an yuqda, kwa taarifa yako deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi yuko na bahthi katika haya masala. Ufupi wake anasema kwamba ukimlipia saumu ya Ramadhani mtu ambaye alikuwa na deni za saumu ya Ramadhani haikubaliki, bali utamlishizia. Na akasema hiyo ni madhehebu ya Ibn Abbas na madhehebu ya Imam Ahli Sunna Ahmad bin Hanbal. Anasema saumu inayolipiwa ni saumu ya nadhiri. Nitanukuu insha Allah kauli yake wakati kuniruhusu. Napendelea ni katika darasa langu hili nifungue kitabu cha Sheikh Albani Ahkamu Janaiz na chenyewe nisome kwa ufupi ya masala ya kuhusu yanayomnufaisha maiti baada ya kufa. Yaani nataka ni khalifu ule mwenendo wangu, nikichukua masala hapa nachukua huko. Nataka nisome yote katika hichi kitabu, nikimaliza niende kwenye kitabu cha Janaiz nisome yote haya masala. Sababu ni mafupi mafupi. Wakati ukiniruhusu leo sawa, na kama kuniruhusu darasa leo. Dalili au jambo la nne, wallahu alam, tutagusa huko kwa Sheikh Al-Albani kauli gani na nguvu. Je, swaumu ya Ramadhani mtu akifa kuna deni inajuzu kumlipia au haijuzu? Tutagusa inshallah kauli gani ina nguvu, tutagusa sasa, tutasoma kwa Sheikh Al-Albani. Ama jambo la nne, inafaa kumfanyia aliyekufa alhajju, hija, lima rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas. Bukhari anapokea kutoka Ibn Abbas anna imra'atan min Juhaina, Jaat ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat inna ummi nadharat an tahujja falam tahuj hatta matat afa hujja anha. Anasema huu mwanamke, mama yangu alinuia atafanya hija, aliweka nadhiri atafanya hija. Je, naweza nikamfanyia? Maana amekufa hajafanya, na aliweka nadhiri, naweza nikamfanyia mbadala? Qal, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, huji anha, muhijie. Araaiti law kana ala ummiki dain akunti qadiyata, unaonaje mama yako angelikuwa na deni la binadamu la kawaida, ungemlipia? Ungemlipia? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrudisha, anamjibia, anamrudisha kwenye lojiki, kwenye akili. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrudisha kwenye lojiki, kwenye akili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya anamwambia mwanamke, uqdhu, mlipie, mlipie. Uqdhu Allah fallahu ahaqu bilwafa, mlipie deni la Allah. Allah ndio deni lake kuna haki zaidi kulilipa. Jambo la tano ambalo thawabu zinamwendea aliyekufa. Hapo kidogo kuna kaneno nikapitisha hapa huku kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani kuhusu kumwijia mama yako au baba yako ambaye hakuhiji au kumfanyia umra. Sheikh Al-Albani kwenye Ahkamu Janaiz karatasi ya 216 anasema eti watardu hadha annahu la yahuju anhu wala yuzakki anhu illa idha kana ma'dhuran bitakhir kama yut'imu alwaliyu amman aftara fi Ramadan li'udhrin. Usimwijii mtu, usimtolei mtu zaka ambaye ameshakufa, isipokuwa labda akiwa ana udhuru katika kuchelewesha jambo lile. Alipata udhuru kuchelewesha hija mpaka kufanya kafa, alipata udhuru kuchelewesha zaka mpaka akafa, hajaitoa ile zaka, ana udhuru, akafa hajaitoa, hapo unaweza ukamfanyia.
kama gisi walii humlisha hulishiza zidi ya mtu wake aliyekufa aliyekula mchana wa Ramadhani kwa udhu. Mchana wa Ramadhani unaumwa ukafa, wali wako anaweza kalishiza. Lakini swali, mtu kwenye Ramadhani amekula kwa maksudi, tuko Ramadhani, bana Ramadhani mimi imeshanishinda, eti anakufa tunamlishizia ile jambo alivyo. Sheikh Ibn Qayyim anaendelea anasema, Albani kuna nukuu rahmatullahi alayhima, anasema hivi: fa amma almufarritu min ghairi udhrin aslan fala yanfa'uhu ada'u ghairihi li fara'idi llahi allati farrata fiha. Ama mtu aliyefanya mapungufu bila ya udhur hatonufaika kwa zile faradhi alizofanyia upungufu ambazo anadaiwa. Mtu alikuwa yuko na mali yake lakini hatoi, toa zaka, bana, utaweza? Hataki tu. Au mtu haendi kufanya hija na yuko na uwezo, hafanyi hija, eti wanaenda kumfanyia ameshakufa. Mfano wake ni mfano aliyekula Ramadhani kwa makusudi, eti mnataka mlishizie mayatima masikini baada ya kufa, imnufaishi. Ibn Qayyim anaendelea sema rahmatullahi alayhi, wa kana huwa alma'mura biha ibtilaan wa imtihanan duna alwali fala tanfa'u tawbatu ahadin an ahad. Yeye mwenye aliyekufa, yule aliyekufa ndiye ambaye alikuwa alilazimishwa ile ibada kwa mtihani. Je, atafanya au afanye? Allah anampa mtihani. Tuna ibada tunazifanya ni mtihani Allah anatupa, awaone ni wakina nani ambao wataofanya na wenyewe hawatafanya. Sasa wewe mtihani ushakushinda, umekufa zako, eti ufanyie. Tauba ya mtu haiwezi kumfaidisha mwingine. Wewe ukitubia tauba yako hiyo ni ya kwako. Eti mimi namtubia baba yangu, japo kwa baba yangu amekufa ni mfanya maafu, hii tauba naituma kwa baba yangu, haimnufaishi. Wala islamuhu anhu, wala uislamu wako hautamnufaisha baba yako au mama yako. Mama yangu akusilimu, mimi nasilimu, namtumia Uislamu, namtumia Uislamu wangu. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, kwenye Suratu Nisa, wanaokufa ni makafiri hawatonufaishwa na tauba wala na Uislamu ambao wamekufa hawajakuwa Waislamu. Wala adau salati anhu wala ghayruha min faraidhi llahi taala allati farrata fiha hatta mata, wala swala ambayo alifanya upungufu kwa haitomnufaisha, alifanya upungufu mpaka kafa, haitomnufaisha, haimnufaisha. Mpaka Shekhe alifurahia sana hii bahthi Shekhe Al-Albani. Huenda tutairudilia, lakini nitaka tu nigusie tu hapo kwenye masuala ya hija. Tuende kwenye pointi ya tano, ni gharibu. Pointi ya tano na ya sita, anasema sita, nilikuwa nasema mwanzo tano, ni sita zenye maiti anapata manufaa kwazo. Hii ya tano ni ya maajabu, hamjawahi kuisikia. Aswalatu, kumsalia maiti, kumsalia maiti iti sababu za mwende. Sheikh Said Sababu anasema hivyo na ametoa dalili, unasali sala yako, hizi sababu za hii sala zimwendee maiti. Lima rawahu Daraqutni anna rajulan qala, dalili ametoa Daraqutni, ana nukuu mtu alimwambia mtu, ya Rasulullah, mtu innahu kana li abawani, mimi nimekuwa na wazazi wangu wawili, mimi Nimekuwa na wazazi wangu wawili. Abaruhuma fi hali hayatihima fakaifa li bibirihima ba'da mautihima, nimekuwa ninawafanyia wema kabisa wazazi wangu wawili, najulikana nilikuwa najitahidi kuwafanyia wema, nilikuwa najitahidi sana. Kuna wale watu wanajulikana sana kwa kuwafanyia wazazi wema, anajulikana kabisa, watu wote wanajua ule kwa wazazi wake bana, piga ua. Na hii ni sifa nzuri, sifa ya alama ya mtoto mwema ni ule ambaye anapambana na kuchoka kwa sababu ya wazazi. Lakini sasa nasikitika kuona nimewakosa, wameshakufa, nataka niendelee na wafanyia wema, nafanya vipi? Au nifanye wema gani? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia inna min albirri ba'da almauti an tusallia lahuma ma'a salatika wa an tasuma lahuma ma'a siyamika, wema wako baada ya wao kufa, wasalie unaposali sala yako, wasaumie unaposaumu saumu yako. Hadha ajib, hii ni ajabu kwa almuallif rahmatullahi alayhi, kwa mwandishi Allah amhurumie. Hii ni ajabu kwa mwandishi, Allah amhurumie na amsamehe kosa lake. Hii hadithi nimefanyia utafiti nikaona Ibn Uthaymeen ameulizwa akasema, hadha alhadithu dhaifun, hadha alhadithu dhaifun la yasih an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni dhaifu, haisahihiki kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana hata umma hawaijui wala hawaifanyi. Walakin min birri alwalidaini ba'da mamatihima an tastaghfira lahum wa tad'u Allah lahuma wa tukrim sadiqahuma wa tasilu rahima allati hum sila bainaka wa bainaha au bainahuma. Hadha min birri alwalidaini ba'da mautihima. Wa amma an tusalli lahuma ma'a salatika as-salata ash-shar'iyya al-ma'rufa au an tasuma lahuma fahadha la asla lahu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hadithi ni dhaifu, lakini wema wa kuwafanyia wazazi baada ya wao kufa, waombee msamaha, waombee dua na ukirimu marafiki zao, na uunge udugu waliokuwa na uunga ule udugu ambao ni unakuambatanisha na wazazi wako, uunge. Ukimwona rafiki yake na baba yako na mama yako, mkirimu baada ya mama yako kufa, unakuwa unamfanyia wema mama yako baba yako. Wale wajomba zako ambao ni kaka zake na mama yako, wale mama zako wadogo ambao ni ndugu zako na mama yako au mama zako wakubwa, endelea unawafanyia wema baada ya mama yako kufa, ni wema uko unamfanyia mama yako. Pia wale baba zako wadogo, baba zako wakubwa, ndugu zake na baba yako, washangazi zako, dada zake na baba yako, wafanyie wema baada ya baba yako kufa, na kuwa unamfanyia wema shakufa. Hapana kwenda kumsalia eti unasali hii sala na sala faradhi, akisha hii sala ya faradhi nyingine ni ya baba yangu, ni ya mama yangu. Hata mtu akisema ni ile ile moja, naweka nia mbili, nia ya kwangu na ya baba, hamna shida, haingoji kuweka nia. Wewe ukisali tu thawabu zinamwendea baba yako na mama yako, ukiswaumu zinamwendea, haungoji hata kuweka nia, moja kwa moja. Na jambo la sita la ajabu, Sheikh Said Sabiq anasema thawabu qiraatul Quran, Unaposoma Qur'ani unatumia wazazi wako thawabu. Akazidisha ajabu akasema, wa hadha ra'yu al-jamhur min ahli sunna, eti hii ndio rai ya jumhur katika wana wa sunna kwamba thawabu za maiti zinamwendea maiti. Man humul jumhur? Ni kina nani hao jumhur? Yani wengi ni raia wengi katika watu wa sunna kwamba ukisoma Qur'an ukizituma thawabu kwa maiti zinamfikia. Na Sheikh Al-Albani alifanya bahthi nzuri kwenye kitabu chake Ahkamu Janaiz, akafikia kusema kwamba akatoa dalili chewe kuzinukuu huko nyuma, na hapa sikitaka kunukulia nataka zinukuu. Madhehebu ya Abu Hanifa wanakataa kwamba thawabu hazimwendei maiti. Madhehebu ya Malik wanakataa thawabu za Qur'ani hazimfikii maiti. Madhehebu ya Ash-Shafi'i yanakataa thawabu hazimfikii maiti. Madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal wanakataa thawabu hazimfikii maiti, na ndio kauli sahihi. Pako kauli inanukuliwa kwa Imamu Ahmad kwamba ameruhusu, na hii kauli si sahihi, jinsi ilivyonukuliwa si sahihi, na tukifaradhisha kama ni sahihi, mmoja kwa nne, jumhuri kwa wengi wanakataa thawabu hazimwendei maiti. Lakini mimi nishaona masail kadhaa ya bid'a inanukuliwa kwamba wengi wanayasapoti, lakini ukija kuchunguza wanaponukuu huwa wanakuwa wanakusudia labda maimamu au mashehe wa baada ya karne ya 300 wale ambao wanawajua wenyewe hasa hasa kwenye madhehebu za Kiashaira, madhehebu za kibida, Ashaira madhehebu ya kibida. Chunguza yote utaliona. Nikupe mfano masai na yengine atakuja inshallah Jumatatu. Masala ya kwamba ile hadithi inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Ibn Hajar anasema rahmatullahi alayhi, eti wengi wanaona kama dhamiri hii ala surati, kwa sura ya Adam, wengi ndio amesema hivi wengi. Lakini ukirudia kwenye Sharh Muslim, Imamu Nawawi anakwambia madhehebu ya jumhur ya masalaf ni kwamba hii hadithi inakubalika hivyo hivyo jinsi ilivyo wingi wake, hakuna kuibadili. Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Aba Butayb, huyu ni katika mufti wa Najdi wa Saudia, Riyadh, miaka ya nyuma huko, akamfahamu Imamu Nawawi kwamba anaona kwamba jumhuri ya salaf inaona kwamba dhamiri inamrejelea Allah, na Imamu Ibn Taymiyyah akanukuu hivyo. Itakuja kwa uzuri zaidi Jumatatu inshallah, kwamba maswahaba wote na baada ya maswahaba na baada zile karne tatu bora wote wanaona kama dhamiri inamrejelea Allah. Allah alimuumba Adam kwa sura ya kwake Allah. Inakuwa vipi Ibn Hajar anatuambia kama wengi hao wengi anakusudia kina nani? Ukitazama wengi, mimi nifanya bahth nijue wa wengi ni kautani ulama almutakallimin, ni wale ambao wanatumia kwenye akida akili, yani pako Mu'tazila, pako Ashaira, na ukichunguza na nitaleta na majina insha Allah kwa dalili na kwa hoja. Na haya masala yetu ni hivyo, hakuna swahaba hata mmoja alimsomea Qur'ani maiti akamtumia thawabu. Shaka yazungumza tukatoa na dalili kabisa na tukanukuu, na baadhi ya visa vinanukuliwa kwa maswahaba uongo kabisa. Hakuna hata tabi'i mmoja alimsomea Qur'ani maiti akamtumia thawabu. Tumeshakwambia na wale maimamu wakubwa wakubwa, kina Thauri, wakina Abu Hanifa, wakina Shafi'i, wakina Malik, Ahmad, tutanukuu, sio kunukuu kauli zao, lakini kwa sasa tutanukuu kitabu ya Sheikh Albani, tutanukuu tena zile karne zote tatu bora hakuna. Sasa hawa wengi jamhuri ni kina nani? Ukitizama ni baada ya hapo karne 300 ndio tutakutana kwenye madhehebu ya Imam Shafi, pako ulamaa wanasapoti hilo. Kwenye madhehebu ya Abu Hanifa pako baadhi ya ulama wanasapoti. Kwenye madhehebu ya Malik pako baadhi ya ulama wanasapoti. Hata kwenye madhehebu ya Ahmad pako baadhi ya ulama wanasapoti. Na ukiwachunguza wengi wao wenye wanasapoti utakutana wako kwenye madhehebu ya Kiashaira, kiakida hawako salama, na wengine labda wametubiaga. Sasa jamhuri ya kina nani sasa? Tena nasema jamhuri ahli sunna, jamhuri ya kina ahli sunna kina nani? Haya ni katika makosa ya Sheikh Said Sabiq, Allah msamehe. Tanabahi katika masala. Chukua masala nyingine, masala ya Rajab, kufunga Rajab. Nikaona nimeshaona wawili katika mashehe ambao wanakuwa wanatetea bid'a nzuri ipo, washehe wa maulidi wanasema masala ya Rajab ni sunna, kufunga Rajab ni sunna. Madhehebu zote nne zinakubali. Hizi zote ni audio ziko tayari, nataka nizijibu, lakini wakati sio nikatalia. Allah niwafikishe. Tumalizie mlango wetu. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi anasema almashhuru min madhhab Shafi'i annahu la yasil. Sasa inayojulikana kwenye madhhabu ya Shafi'i thawabu za Qur'an hazimwendei maiti, inajulikana. Sio Shafi'i tu, na Abu Hanifa na Malik. Yani wale waimamu wenyewe wako na kauli zao wanakataa, licha ya baadhi ya watu wenye madhehebu yao. Wadhahaba Ahmad ibn Hanbal wa jama'atun min ashabi Shafi'i ila annahu yasil. Imam Ahmad anaona kama yanafika thawabu zinamfika. Na Abu Daud anasema nimuuliza mimi Ahmad, Abu Daud mwanafunzi wa Ahmad yule sahibu sunan alijimuulizia Ahmad, Ahmad akamkatalia thawabu hazimfiki maiti, akamkatalia hii wazi Abu Daud. Tumewahi kunukuu kwenye kitabu cha Sheikh Albani hayo masala kwenye Masail Abi Daud. Sasa mtu unaacha kauli ya Imam Ahmad ambayo imenukuliwa kabisa waziwazi kwenye mapokezi salama, mtu unaenda kuchukua kwenye baadhi ya hikayati lam tathbut, baadhi ya dalili hazikuthibiti. Acha basi ninukuu kidogo, mchanga nukuu masala, najivunia hivyo, lakini najua watu wenye kupenda bid'a nzuri hapa wakinisikia hiyo video yangu au video yangu bila kutoa dalili watakasirika, watatafuta jinsi ya kupenyeza. Acha niwasomee basi na dalili. Sheikh Albani, Sheikh Albani Wahabi, sawa, nitakwambia vitabu vya mtu ambaye sio Wahabi, ndio anasemaga wenyewe. Anasema hivi kwenye Ahkamu Janaiz, walidhalika kana madhhabu jumhuri salaf ka Abi Hanifata wa Malik wa ghairihim karahata alqiraati inda alqubur wa huwa qawlu al-Imam Ahmad. Madhehebu ya masalaf wengi katika masalaf, Abu Hanifa, Malik na wengineo wanaona kwamba haifai hii karaha hapa kwa zamani ni kwamba haijuzu kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Mtu asije kusema makruhu tu bana, ni makruhu, haram. Alkaraha inda almutaqaddimin idha utliqa, wanakuwa wanakusudia uharamu, kama jinsi alivyosema Ibn Qayyim, idha utliqat anakusudia haram, kama jinsi alivyosema Ibn Qayyim kwenye I'lam al-Muwaqqi'in. Kullu dhalika kana, hayo yote kwa Allah tabaraka wa taala makruh. Kullu dhalika kana inda rabbika makruha. Allah akasema zina, akasema kula mali ya mayatima, akasema kuua, kisha akasema yote ni makruhu. Hapo tuseme makruhu ni ile makruhu inajulikana kwamba ni haramu isiyokaziwa au ni jambo usipate au upate dhambi. La, la, la. Wa huwa kauli Imam Ahmad, na ndio kauli ya Imam Ahmad kwamba ni makruhu kusomea maiti kaburi, kusomea Qur'ani maiti kwenye makaburi. Lakini anaweza kugundua kitu mtu akasema hapa ni kusomea kwenye makaburi, lakini ukisomea nyumbani ukamtumia thawabu hiyo inakubalika, tutalijibu na leo. Lakini Imam Ahmad anasema faqala Abu Daud fi masailihi, Abu Daud kwenye masaili Abu Daud, masaili Abu Daud, tazama hicho kitabu chake ni karatasi ya 158. Abu Daud si Wahabi. Sami'tu Ahmad suila an alqira'ati 'inda alqabr faqala la, nimemsikia Imam Ahmad anaulizwa kuhusu kumsomea maiti Qur'ani kwenye makaburi akasema hapana. Kisha Sheikh Ibn Taymiyyah akasema kwenye Iqtida as-Sirat al-Mustaqim karatasi ya 182. Ibn Taymiyyah sio Wahabi, kwa sababu Wahabi manake ni si anamfuata Muhammad ibn Wahhab, ameleta fitna, katumwa na Waingereza kuja kubomoa Uislamu. Ibn Taymiyyah yeye hakudiriki huo wakati, ikiwa tutakusalimishia hayo madai yako ya ukweli. Anasema wala yuhfadhu an ash-Shafi'i nafsihi fi hadhihi al-mas'alati kalamun wa dhalika lianna dhalika kana indahu bid'ah. Haya masala hakuna maneno ya Imam Shafi'i yananukuliwa kwa sababu ilikuwa ni bid'a. Imam Shafi'i kwake kusomea maiti Qur'ani bid'a, kwa sababu wanaofanya hivi wanajinasibisha sisi ndio mashafi sisi, wanasoma Qur'an, wanasoma kunuti kwenye swala ya alfajiri kila siku, wanasoma bismillah jahra, waita wanamfuatilia Imam Shafi. Na kwa hivi mfuatilie Shafi sasa, msome asomee maiti Qur'an, haoni kwa sababu mnapata ubwabwa, yaani mnamfuata Imam Shafi kwenye mambo mnapata ubwabwa eti. Waqala Malik, Imam Malik anasema ma alimtu ahadan yafalu dhalik, simjui mtu ana Imam Malik, simjui mtu anaifanyaga hilo jambo. Imam Malik anasema simjui mtu anasomeaga maiti Qur'an au anatuma thawabu za maiti za Qur'ani kwa maiti. Imam Malik aliishi wakati wa matabi'in, tabi tabi'in, anajua madhehebu ya maswahaba na wanafunzi wao sana Imam Malik. Fala faulima anna sahabata watabi'in ma kanu yafaluna. Ibn Taymiyyah anasema ikajulikana kwamba maswahaba na wanafunzi wao walikuwa wasomi maiti Qur'an. Na kwenye sehemu nyingine kwenye kitabu chake Ikhtiyarat al-Ilmiya, al-Ikhtiyarat al-Ilmiya, karatasi ya 53 anasema walqira'atu 'ala al-mayyit ba'da mawtihi bid'a bikhilafi al-qira'ati 'ala al-muhtadir fa innaha tustahab biyasin. Kumsomea maiti Qur'ani baada ya kufa ni bid'a, kinyume na kumsomea Yasin anapokuwa kwenye sakaratul maut. Sheikh Al-Albani anasema na hadithi ya kusomea Yasin kwenye sakaratul maut ni dhaifu. Kisha akaleta kisa ambacho wanastadili kwacho baadhi ya watu kama Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal amejuzisha kumsomea maiti Qur'an, kiko ni kitabu cha Ar-Ruh, kitabu cha Ruh cha Ibn Qayyim, lakini kisa ni dhaifu, cha kukielekezea mabomu na kukibomoa na kukipiga kipondo. Lakini tukiache kwa leo, tukisamehe. Kwa kifupi, kwa Uislamu, aina al-jumhur, jumhuri kwa wapi jamani? Tunakusudia jumhur ya maashaira na Mu'tazila, sawa, lakini tukisema jumhur ile ya maarufu kwenye fiqh ni kina Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad. Kwenye fiqh wakisema mara nyingi jumhur kwa kusudia hao wanne, watatu wakienda kauli mmoja kakhalifu, hii ndio jumhur. Jumhur maana yake ni wengi, Na wengi katika elimu mara nyingi kuna wakati inakuwa ni dalili, kwa sababu wengi wakisema kitu, hasa kama dalili haikuwa wazi sana, pata wengi. Kwa hiyo kuna masaili mengi sana mimi naonaga watu wanasema eti jamhuri imesema tena masala ya bid'a, jumhuri iko pamoja nasi, wanataka kujitetea kuonyesha kama ulama wengi wako pamoja nasi katika masala. Vipi hao watu wanakuja kusema kama ni bid'a? Mpaka kamsikia mmoja wao anasema mwenye kusema kuswaumu Rajab ni bid'a, yeye ndiye alifanya bid'a, kwa sababu ulama wengi wanasema ni sunna. Nitanukuu sasa, nitakuwa namjibu huyo mtu kauli za wengi wanakuambia mtume ya kufanya, kauli za wengi wanakuambia kama ni bid'a, bal hata Ibn Rajab, afwan, Ibn Hajar ambaye anakubali bid'a nzuri anasema kwamba haikunukuliwa mtume kufunga kwenye Rajab, na akaonyesha kama ni bid'a. Nukuu anaendelea anasema fal ikhtiyar an yaqula alqari'u ba'da faraghihi, mtu akimaliza kusoma Qur'ani afika anamtumia maiti asema Allahumma awsil mithla thawabi ma qara'tuhu ila fulani, Allah mfikishie hizi thawabu mfano wake nilivyosoma fulani alishakufa. Waqala wa fi al-Mughni Ibn Qudama qala Ahmad bin Hanbal al-mayyit yasulu ilayhi kullu shay'in min al-khayri lin-nusus al-warida fihi. Ibn Qudama anasema Ahmad amesema maiti anafikiwa na kila kitu cha kheri kwa sababu pako dalili zimethibiti kwa hilo. Walianna almuslimina yajtamiuna fi kulli misrin wa yaqraun, na kwa sababu Waislamu wanakusanyika na kila sehemu wakimsomea maiti. Wayahduna limautahum min ghairi nakir fakana ijmaa, wakawa wanawatumia maiti wao thawabu za Qur'ani, ikawa ni makubaliano yao. Hivyo ndio Ibn Qudama anasema, lakini ni kosa hilo bila shaka. Imam Malik anasema kwamba hakuna alikuwa anafahamu. Kwa hiyo ni kosa la Ibn Qudama. Kwa nini Ibn Qudama si alim yeye, mnafahamu shabiki, kwa nini tukua kauli ya Imam Malik? Baina ya Imam Malik na Ibn Qudama pako farqu ni shasia. Imam Malik aliishi na matabi tabi'in ambao wao wameishi na matabi'in wakaishi na maswahaba, yeye na maswahaba wako na ukaribu sana. Kwa hiyo kitu ambacho wakati wao kilikuwa kikufanyika, Ibn Qudama kuja mwaka wa 500 wakati pashajaa bid'a katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa tofauti sana. Walqailuna biwusuli thawabi alqira'ati ila almayit yashtarituna alla ya'khudha alqari'u ala qira'atihi ajra, wenye kusapoti li jambo waliweka sharti, wenye kusapoti jambo la kumsomea maiti Qur'an waliweka sharti, usichukue ujira wewe msomaji. Fa in akhadha alqari'u ujran ala qira'atihi harrama ala almu'ti wal akhidh wala thawaba lahu ala qira'atihi. Ikiwa kama atachukua ujira inakuwa ni haramu kwa mwenye kutoa na mwenye kuchukua, na hakuna thawabu za kisomo chao. Lima rawahu Ahmad wa Tabarani wal Bayhaqi an Abdurrahman ibn, anasema alipokea At-Tabarani na akapokea pia Al-Bayhaqi kutoka kwa Abdurrahman ibn Shibl Al-Ansari radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'u al-Qur'an wa'malu, someni Qur'ani wa'malu bihi. Hapa kwangu pako walivuta, lakini hadithi kwenye vitabu vingine wa'malu bihi, isomeni Qur'ani na muiweke kwenye vitendo, iwekeni kwenye vitendo. Wala tajifu anhu wala taghlu fihi, msiwe wakakamavu ndanimo kwayo, msiwe wakakamavu kwayo, na msiwe wazidishaji kwayo. Wala taakulu bihi, msili kwa Qur'ani. Wala tastakthiru bihi, mkakithirisha kwayo.
Yaani msingi wa Qur'an msipeka wenyewe ndio biashara. Qala Ibn Qayyim wal ibadat qisman. Ibn Qayyim anasema ibada ziko sampuli mbili, maliyatun wa badaniya, za kimali na za kimwili. Waqad nabbaha ash-shari'u bi wusuli thawabi sadaqa ala wusuli sa'iri al-ibadati al-maliyya. Ibn Qayyim amenabihi kwamba thawabu zinamfikia thawabu za sadaqa zinamfikia maiti. Waqad nabaha ash-shari'u biwusuli thawabi sadaqa ala wusuli sairi al-ibadati al-maliyya, sheria imenabihi kwamba sadaqa, thawabu za sadaka zinamfikia maiti, basi na thawabu zingine zinazoambatana na mali pia zinamfikia maiti. Maadamu thawabu za sadaka zinamfikia, kana kwamba sheria imetuashiria na zingine za mali zinamfikia, kwa sababu sadaka si mali. Wanabaha biusuli thawabi saumi ala usuli sairi libadati albadaniya, na Allah alipotuambia kwamba thawabu za saum zinamfikia maiti, ametunabii kwamba na thawabu zingine zinazoambatana na mwili zinamfikia maiti. Wa akhbara biusuli thawabi alhaji almurakkab min almaliya walbadaniya, na thawabu za hija zinamfikia maiti, na hija ni ibada, kumeshikamana ndanimo ibada ya mali na mwili. Falanwau thalathatu thabitatun binnafsi walitibar, hivi vipengele vitatu vimethibiti kwa dalili. Lakini masala inshallah kama ilivyoahidi tutayahariri vizuri darasa litakalokuja kwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi, tutayahariri vizuri inshallah. Kwa leo tuishie hapo darasa la leo, na hapata kwa maswali, maana tutakuwa na darasa inshallah lingine la pili la fiqhu la tambihu lghafilin, kwa sababu jana tulikuwa na udhuru, ilikuwa ni darasa la jana, kwa na udhuru, basi tumeamua kuliweka leo. Kwa hiyo maswali haya katika hili darasa yaandike nukuu, utaleta kwenye darasa lingine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.